Na mara ya mwisho kwa Gor Mahia kuweza kutoa taji la ligi kuu ilikuwa zaidi ya miaka 17. Wakati huo kocha wa Sony Sugar Zedekiah Zico Otieno alikuwa nahodha wa timu hii. Je, ni yapi waliofanya wakati huo ili kuweza kupata ufanisi na ni kwa nini vilabu vya humu nchini kushindwa kutamba katika dimba la barani? Hassan Juma alizungumza na Zedekiah Otieno kuhusiana na masuala haya.
Naam, asante sana kwa muda wako. Mara ya mwisho Gor Mahia ilipotoa taji la ligi kuu ulikuwa nahodha. Tuambie hisia hizo za wewe kutoa taji hili, hisia zilikuwa zipi na ni yapi yamebadilika? Manake miaka 10 zaidi ya miaka 17, huu muda ni mwingi sana.
Okay, kwa kusema ukweli, wakati tulipochukua ligi ya mwisho tulikuwa na furaha lakini ukilinganisha na huo wakati na huo wakati, wakati ule Gor Mahia ilikuwa ni kama kawaida kuchukua ligi. Walikuwa wanabadilishana mara moja mara mbili na AFC Leopards. Kwa hivyo haikuwa kitu ati cha kufurahia sana. The only kitu cha kufurahia ni kwamba tulikuwa tumeichukua mwaka wa 90 na 91, alafu tukakaa miaka 3, alafu kisha Mungu akasaidia tukaichukua mwaka wa 95. Kwa hivyo ilikuwa ni furaha kwetu ni kwamba tulikuwa tumeichukua tena kutoka kwa mashemeji wetu AFC Leopards.
Naam, ikawaje kwamba Gor Mahia, wewe umekuwa mkufunzi wa Gor Mahia, mbona imekaa karibu kama miaka 18 ndio sasa wakapewa tena ligi?
Okay, ni jambo la kusikitisha, lakini ukielewa ya kwamba kwenye mwaka wa 88, 89 kulitokea agizo ya kwamba wachezaji ambao wanachezea AFC Gor Mahia na wanafanya kazi kwenye shirika za kiserikali wanahitajiwa kwenda kwa matimu zao za shirika. Kufikia hapo ndio timu za Gor Mahia na AFC zikaanza kwenda chini, kwa sababu wakati ule tulipokuwa tukijiunga na timu zetu hizo za Gor Mahia na AFC, ilikuwa unahaidiwa kazi, maybe Posta, Railways, Kenya Airways. Kwa hivyo ilikuwa tunakuja ni kama unakuja kutafuta kazi, lakini ilipoisha sasa ikakuwa wachezaji wanaanza kwenda Tusker, Mumias, Bandari, ilikuwa zina ofa kazi. Kwa hivyo ilikuwa ni wachezaji wazuri wanaenda kuangalia ajira.
Vilabu humu nchini vimekuwa vikidorora katika dimba la barani. Je, ni yapi ambayo Gor Mahia na sasa AFC Leopards pia mashemeji zao wanafaa kufanya kuhakikisha kwamba angalau wamefanya vyema katika dimba la barani?
Sababu ni kwamba okay, hapo awali tulikuwa ligi yetu haikuwa nzuri sana, kwa hivyo ulikuwa unapata maybe timu ile imeshinda ligi haijacheza mechi za kutosha, alafu pia ile kombe letu la Moi Golden unapata ilikuwa ichezwi na timu mingi, lakini mwaka huu nafikiri itakuwa ngumu kwa sababu hata wale washindi wa kikombe wamekuwa ni timu ambayo imecheza na timu zote zile nzuri. Na alafu ligi pia Gor Mahia imejikakamua, na kwa hivyo ninafikiria hii mwaka itakuwa tofauti, lakini lazima kitu ya kwanza, lazima timu zote mbili ziweze kupata wachezaji ambao wana uzoefu mzuri kwenye mpira. Kitu ya pili ningependa kusema, hata sisi wakati tulipokuwa tukifanya vizuri kwenye mechi za barani ni kwamba tulikuwa tunapata sponsorship kutoka, udhamini kutoka kwa serikali. Serikali ilikuwa inachukua jukumu ya kutulipia training camp, inatulipia tiketi za ndege, inatulipa allowances. Kwa hivyo ni vigumu kwa vilabu hizi zetu, maybe Gor Mahia, AFC, hata wakicheza kwenye hizi mechi, kwa sababu unapata mechi moja ya barani na maybe bajeti yake ni kama shilingi milioni 10, na let's say Gor Mahia ikienda mara moja itumie 10, iende kwenye next round itumie 10, hizi pesa zinatoka wapi? Kwa hivyo ni muhimu serikali ije iwasaidie.